Okay, sasa kama ilivyo desturi tunaongea kuhusu masuala mbalimbali hasa ya kiafya, na tunaongelea kwa ufupi kuhusu maumivu. Kwa nini unapata maumivu wakati wa hedhi au baada ya hedhi? Nini sababu inayotokea au ni kitu gani ambacho kinachotokea? Kuna kundi kubwa sana la wanawake wengi ambao wanapata changamoto hii. Mzunguko wao wanapokuwa wanaingia au kabla ya kuingia kwenye mzunguko wanakuwa wanapata maumivu ya maziwa kujaa, maumivu makali, maziwa yanavimba. Ni kwa sababu gani? Sasa leo tunataka tu discuss kuhusu hii changamoto. Mara nyingi inakuwa ni mabadiliko ya homoni kwa sababu mwili unakuwa umeshatoka katika stage moja kuingia katika stage nyingine, yaani unaingia katika wimbi la kuanza kuvunja mayai, maana yake ndio unapata ile mzunguko. Sasa ikiwa homoni zako zimevurugika, haziko sawa, haziko katika ubora mzuri, basi unaingia katika wimbi kubwa sana la kupata maumivu, na hayo maumivu yanatokana kwa sababu ya homoni ya estrogen, hasa estrogen na progesterone kutokuwa sawa. Hasa progesterone inapokuwa iko nyingi zaidi au inapokuwa iko kubwa zaidi, basi kuna sababu tatu mpaka nne zinazosababisha changamoto hiyo. Kwanza, maji kujaa kwenye matiti. Matiti yanakuwa yanajaa maji, kwa hiyo inapelekea mtu kuanza kupata maumivu, aidha ni kabla ya hedhi au wakati wa hedhi, hiyo inakuwa inatokezea. Lakini pia mabadiliko ya maji mwilini, kwa kitaalamu tunaita fluid retention. Maana yake mwili au maziwa yenyewe yana maji yake, kwa hiyo yanapokuwa yanajikusanya yale maji, basi maziwa yanakuwa yanauma, yanavuta au kuvimba kabisa kwa sababu ya changamoto hiyo. Lakini pia tishu za matiti zenyewe zinakuwa zinajivuta kidogo, au vile vidogo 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 vile vitishu vinyamanyama vinakuwa vinajivuta kidogo kidogo na kupelekea changamoto hiyo matiti kuvimba na kuuma sana. Lakini pia stress, ukiwa na stress nyingi sana unachochea mabadiliko ya homoni mwilini, hasa progesterone inakuwa iko nyingi zaidi, kwa mwili unakuwa unashindwa kufanya vizuri zaidi. Lakini hata uzito pia, uzito mkubwa, hiyo pia ni changamoto. Sasa ikiwa umeingia katika wimbi hili, unapata maumivu kabla au maziwa ya matiti yanavimba kabla ya hedhi, au unapata baada ya hedhi, au umeshaingia kwenye hedhi, umeshamaliza hedhi, bado unaendelea kupata, hiyo pia ni changamoto. Kwa unaweza kukutana na mtaalamu akakuelekeza au kupata hospitali akakuelekeza na ikatatua changamoto yako. Au unaweza ukanitafuta, namba yangu iko kwenye bio hapo. Karibu sana.